Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ni Dr. Seif Al_Baalawy kutoka Al Jalila Herbal and Hijama Clinic. Leo hii hatutazungumzia maradhi yoyote isipokuwa tutazungumzia masuala ya ushauri juu ya afya zetu, kwa sababu watu wengi wamekuwa wakipata maradhi, watu wengi wamekuwa wakipata magonjwa. Tunaona ya kwamba watu wanateseka mahospitalini, watu wengine wanateseka vitandani, vitandani, vitandani. Kuna wengine hawawezi hata kutembea, kuna wengine hawawezi hata kuinuka. Hii ni hali mbaya mpaka umauti unawakuta. Hii ni hali ya hatari sana. Maradhi mara nyingi yanaanzia katika vyakula tunavyokula. Afya yako ipo katika mikono yako mwenyewe. Utaiangamiza afya yako kwa mikono yako wewe mwenyewe, na utaikea ama utaijali afya yako kwa mikono yako wewe mwenyewe. Umewekewa vitu vizuri, umewekewa vitu vibaya. Ukitumia vitu vibaya vitaweza kukuathiri, ukitumia vitu vizuri vitaweza kukusaidia katika afya yako. Leo hii kuna wanawake maskini wameolewa miaka 18, lakini ukiangalia historia zao washaharibu mimba zaidi ya 5, washaharibu mimba zaidi ya 6. Nini tatizo? Leo hii vijana wadogo wa miaka 20, 25, lakini wana tatizo la upungufu wa nguvu za kiume. Nini tatizo? Leo hii watu vijana ambao wana miaka 20, 25, 30 wanasumbuliwa na matatizo ya migongo, wanasumbuliwa na matatizo ya viungo, wanasumbuliwa na matatizo ya vichwa, wanasumbuliwa na matatizo ya miguu. Nini tatizo? Jiulize wewe mwenyewe, nini tatizo? Lakini ningependa kukupa ushauri wa kiafya. Kuanzia leo, unapokula chakula cha mchana usinywe pamoja na maji hapo hapo, labda tonge liwe limekushika, yaani tonge limekukwama ndo unaweza ukanywa maji. Lakini kama tonge ama kama hujasakamwa na tonge, usinywe maji, kaa saa nzima ndo unywe maji. Utajiuliza kwa nini ninakwambia hivyo? Kwa sababu chakula na maji kikichanganyika, chakula kinakuwa kinachelewa kujisaga, na chakula kinatakiwa kijisage kwa muda wa masaa 4. Inapopita masaa 4, chakula kinakuwa hakijisagi kwa sababu umekunywa na maji. Kwa hiyo matokeo yake unasababisha chakula kuoza. Kinapooza chakula kinatengeneza bakteria. Bakteria wanapotengenezwa wanasambaa kwenye damu na kukuletea maradhi mengi sana ambayo usiyoyajua, ambayo yanakuwa ni hatari katika afya yako. Tumeona kwamba leo hii watu wengi wana matatizo ya gesi, chanzo kula chakula na maji kwa wakati mmoja. Tumeona leo hii watu wanapata matatizo ya bawasiri, matatizo ya vidonda vya tumbo, maradhi ya kupooza. Kuna watu wengine wanakula chakula kizito kama wali usiku, labda saa 2, saa 3. Inapozidi saa 1, ndugu yangu, usile chakula kizito, kwa sababu chakula kizito kinachelewa kujisaga. Kwa hiyo unapokula saa 2, saa 3 chakula kizito kitachelewa kujisaga, na muda mchache unaenda kulala. Matokeo yake unaamka unakuta mtu umepooza, unaamka unakuta mtu mwili mchovu, unaamka unakuta una matatizo mengi ya presha na matatizo mengine. Kwa hiyo chakula kizito usile zaidi ya saa 1. Tunawaona Wazanzibari wengi mashallah, utakuta usiku ikifika wanakunywa chai, wanakula na mikate. Mkate ni kitu chepesi, chai ni kitu chepesi, hiyo ndo afya. Lakini chai yako isiwe ambayo ina majani ya chai, labda pendelea sana kutumia majani ya chai bora. Majani ya chai bora ni yale ambayo yanatokana na asili, yani kuna mdalasini, kuna mchaichai, kuna heliki, unaweza ukatia na karafuu kidogo za hatari, ikawa ndiyo majani yako ya chai ambayo unaotumia kwa ajili ya afya yako. Na mara nyingi usipende kufululiza vyakula vya wanga kama wali. Wali sio mzuri kula kila siku. Kwa hiyo angalau unatakiwa wali unakula kwa wiki mara 3, na unaweza siku nyingine ukala ugali wa dona, siku nyingine mchana ukala matunda tu basi. Na kiukweli ningependelea ya kwamba nyama nyekundu usipendelee kutumia kupita kiasi. Nyama nyekundu nayo inasababisha uric acid katika mwili kuwa nyingi. Ndio utakuta leo hii watu wana matatizo ya viungo, miguu kuuma, magoti kuuma, Na mtu kuwa ana matatizo ya kuumwa sana na migongo. Kuna watu hawanywi maji. Hii ndo namalizia pointi ya mwisho. Kuna watu hawanywi maji, na wakinywa maji wanakunywa glasi 2 ama glasi 3 ama 1. Hii ni hali mbaya. Leo hii utakuta watu wanaumwa na vichwa, watu wanaumwa na miili, lakini kutokana na kutokunywa maji ya kutosha. Na kiukweli unatakiwa binadamu unywe maji kwa siku zaidi ya glasi 15, zaidi ya glasi 15 ambazo ni sawa pengine kama na lita 3 ama lita 2.5 ama lita 2. Kwa hiyo unatakiwa unywe maji kila wakati. System ya maji ni hii: unapoamka alfajiri, kunywa maji kama nusu lita. Ikifika saa 4 asubuhi, kunywa tena maji kama nusu lita. Baadaye upate kukojoa sana ili kuweza kutoa sumu za vyakula na uweze kusafisha damu. Na chengine, unapokula chakula usinywe na maji hapo hapo, angalau utofautishe saa nzima. Kwa hiyo ndo unakunywa tena maji kama robo lita. Ikifika jioni unakunywa nusu lita. Uwe na system ya kunywa maji kama hivyo. Kwa hiyo kwa ushauri huo utaweza kuepuka maradhi mengi ya kileo ambayo tunayoyapata sisi. Ulikuwa na mimi Dr. Seif Al_Baalawy. Ukihitaji ushauri zaidi na tiba mbalimbali za maradhi kama ya kisukari, maradhi ya moyo, maradhi ya presha, matatizo ya upungufu wa nguvu za kiume, matatizo ya kupooza, matatizo ya tezi dume, matatizo ya vidonda vya tumbo, gesi, matatizo ya kina mama yale ya hedhi kuto kupata vizuri, ama mama kushindwa kushika ujauzito, ama wanaume ambao wana tatizo la mbegu za uzazi, matatizo ya pumu, hatuwezi kuyamaliza, matatizo ya UTI na matatizo mengine mengi. Tunapatikana Zanzibar, Mwanakwerekwe Mwembedezo, karibu na skuli ya Kwerekwe A, na Dar tunapatikana katika branch yetu ndogo Kariakoo, msikiti wa Idrisa, mtaa wa Likoma, na unaweza ukatupigia namba za simu 0659625151 na 0778888987. Unaweza ukapiga namba hizo na ukaweza pia kuungwa kwenye magrupu yetu ya WhatsApp. Na kwa kweli mimi niwatakieni siku njema. Shukran na asanteni sana.